La yanhakum Allahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din. Allah subhanahu wa ta'ala hawakatazi nyinyi Waislamu kutangamana, kujumuika, kuishi, kuwa pamoja na watu gani? Wale ambao kwamba hawawapigi vita katika dini yenu. Walam yukhrijukum min diyarikum, na wala hawajawatoa kwenye miji yenu au kwenye majumba yenu. Antabarruhum, kuwafanyia wema watu hao, watuqsitu ilaihim, na kuwafanyia usawa na uadilifu watu hao. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika ya Mwenyezi Mungu anawapenda wale waadilifu. Aya hii inatupa muongozo gani? Aya hii inatupa muongozo ya kwamba yawezekana ukawa na majirani ambao sio Waislamu, yawezekana ikawa na ndugu ambao sio Waislamu. Sheria haijakukataza kujumuika, kutangamana, kusaidiana, kuwa pamoja na wale ambao sio Waislamu, maadamu wale ambao sio Waislamu hawako tayari kuwapiga vita nyinyi kama Waislamu wala kuwatoa kwenye miji yenu. Sheria haijawakataza kuwafanyia wema na kuwafanyia usawa na uadilifu watu kama hao. Sasa ikiwa wazazi wawili mathalan si Waislamu au wazazi wawili wale ni waovu, bado sheria inakubana maadamu sheria imesimama na kuwafanyia wema, imesimama na kuwafanyia ihsan, unatakiwa uendelee kuwafanyia ihsani wazazi wako wawili. Kaangalie Suratul Mumtahina aya nambari 8. Wa an Asmaa binti Abi Bakrin radhiyallahu anhuma qalat, na kutoka kwa Asma mtoto wa Abi Bakr, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao, yani mtoto na baba yake. Qalat, amesema Asma, qultu ya Rasul Allah, nilisema ewe mtume wa Allah, inna ummi qadimat alayya, hakika ya mama yangu leo amenitembelea, hakika ya mama yangu leo amenizuru. Wa hiya raghibatun, na mama yangu huyo yuko tayari kuupiga vita Uislamu. Maana yake ni mshirikina, maana yake anakupiga vita ya Rasulallah. Afa asiluha, je, ni muunge? Maana yake niwe pamoja, nishirikiane na mzazi wangu. Qala, Mtume akasema naam, ndiyo, swiliha, muunge mama yako mzazi. Sio kumuunga katika kumkosea Allah, sio kumuunga katika kumuasi Allah. Maana yake huyu ni mama ambaye si Muislamu, amezaa mtoto ambaye ni Muislamu. Je, mtoto huyu kwa kutokuwa mama yake sio Muislamu, basi anatakiwa amtenge na akate uzao, awe mbali na mama yake? Mtume anamwambia la, muunge mama yako. Kwa sababu gani? Hauna mama mwingine katika ulimwengu huu, huyo ndo mama yako. Kwa hiyo hata kama mfano mama yako ni mshirikina, hata kama mfano mama yako anauza pombe na kila unavyomwambia hakuelewi, mama yako anauza unga, au hata kama ni baba yako anafanya maasi ambayo kwamba ni makubwa ya kumtoa mtu ndani ya Uislamu, haujaambiwa ya kwamba ukate familia ile. Kwa sababu gani? Mtume anakuambia la yadkhulu ljannata qati'u, haingii peponi mwenye kukata uzao. Sheria inakwambia umuunge yule mzazi wako, umuunge yule ndugu yako, lakini usishirikiane naye katika lile ovu ambalo analolifanya. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 2620. Muslim kaipokea kwa nambari 1003. Wajhu dalalati, tuangalie mwongozo wa dalili katika hadithi hii. Fil hadith, katika hadithi ambayo niloisoma, jawazu silati la abawaini, hii Inajuzisha na kuruhusu kuwaunga wazazi wawili almushrikaini, ambao ni washirikina, wa birrihima, na kuwafanyia wema wazazi wawili hao ambao ni washirikina. Nenda kwenye kitabu Ikmalul Mu'limi bifawaidi Muslimi lilqadhi Iyad, kitabu nambari 3 ukurasa 523, hayo maneno utayapata.